Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu halijawahi kuja bure. Mahali tuliposoma Injili ya Luka inasema malaika akamtokea Maria akamwambia Maria, wewe ni bikira, lakini utachukua mimba na utamzaa mtoto, na huyo mtoto atakuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maria akamjibu malaika, itawezekanaje? Haleluya. Itawezekanaje? Maria akamwambia malaika, itawezekanaje mimi kubeba mimba na mimi bado sijamjua mwanaume? Mimi ni bikira, sijamjua mwanaume. Itawezekanaje nichukue mimba halafu nimzae mtoto na mimi bado sijawahi kukutana na mwanaume? Kizazi cha sasa hivi, tafuta bikira kama utamuona, kuanzia miaka 12 kwenda mbele, miaka 15. Lakini zamani Waisraeli, mwanamke aliyekuwa anapata ndoa ni yule ambaye alikuwa ni bikira. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Malaika akamwambia Maria, usiogope Maria, kwa sababu Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na atakutia kimvuli, atakufunika, na kwa sababu mtoto utakayemzaa atakuwa mtakatifu, ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Maria hajaogopa kuchukua mimba, lakini Maria aliogopa. Alisoma sheria za Musa. Musa aliwahi kusema hivi, bikira yeyote atakayechukua mimba na hana mume lazima apigwe nini? Mawe. Wewe ni bikira, haujamjua mwanaume, ukichukua mimba na hawajui mwanaume wako lazima upigwe mawe. Na hiyo ndio wasiwasi iliyomfanya Maria aogope, akasema inawezekanaje? Mimi bado sijamjua mwanaume kwa sababu sina mwanaume, na hiyo mimba itakuwaje? Kwa sababu watu wakisikia nina mimba lazima watasoma kwenye sheria, mwanamke yoyote ambaye hana mume akichukua mimba apigwe mawe. Na aliyefanya hivyo, iliyosababisha bikira awe kwenye hatari, sio mwingine bali ni Nabii Isaya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kitabu cha Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6 inasema kwamba kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, bikira atachukua mimba. Bikira atachukua mimba na atamzaa mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Isaya ndiye aliyekuwa wa kwanza kuwaweka mabikira kwenye hatari. Haleluya. Mtu aje akwambie tu hapa Mikesi tuna mabikira, lakini kutokea nabii aseme kwamba hapa Mikesi kuna bikira atachukua mimba na atamzaa mtoto, na hapa Mikesi tumejiwekea sheria, bikira akichukua mimba apigwe mawe. Huyo nabii ataonekana muongo mkweli, lazima ataonekana muongo. Musa aliwahi kusema bikira yeyote atakayechukua mimba lazima apigwe nini? Mawe. Hicho kitu kikamweka Maria kwenye wasiwasi mkubwa sana. Jambo la kwanza ambalo malaika alimwambia Maria, akamwambia Maria, usiogope. Usifanye nini? Usiogope. Wacha nikwambie ndugu yangu mpendwa unanisikiliza leo, inawezekana unapitia kwenye magumu mengi, inawezekana unapitia kwenye shida nyingi, lakini Roho Bwana ananituma kwako nikwambie usiogope, usiogope. Roho Bwana atakutia kifuniko. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Malaika akamwambia Maria, usiogope, kwa maana Roho